Kuwepo kuhakikisha Watanzania wanapigwa, lakini haiwi hivyo. Safi kabisa, anapanda juu hivi sasa. Poli kashafika, Mkala huyu hapa anasalimia wananchi. Na sasa kwenye stage pia namuita sio mwingine ni Selemani Kidunda, naye kwenye stage Selemani Kidunda, Selemani Kidunda kwenye stage, nusu mtu nusu chuma. Selemani Kidunda, Selemani Kidunda kwenye stage, tuje kufanya weigh in na kuangalia face off inakwenda vipi. Selemani Kidunda ambapo tayari mpinzani wake Patrick Makala yuko hapa. Selemani Kidunda, Selemani Kidunda kwenye stage sasa kuja kupima uzito. Ngumi imenyoka, haina mbambamba hii. Ukija hapo ukipanda, ina maana kesho uko tayari kupambana.
Nenda live. Nenda live bila sauti ya.
Mwenzake kutoka DRC kwenye stage yuko tayari.
Nenda live bila sauti ya.
Anaona Poli anasisitiza yuko mule. Ndio tunamuita Selemani, Selemani wewe Kidunda, wewe Selemani wewe uko wapi baba? Njoo juu hapa tupime uzito tuone inakuwaje, au sio bwana? Tunakuaminia sana. Hapo kati chembe kidevu tuweze kuziona siku ya kesho. Haya tena, Selemani Kidunda mara ya kwanza, Selemani Kidunda mara ya pili, Selemani Kidunda kataa mara ya tatu, simuoni Selemani hapa. Haya, basi moja kwa moja Makala aje apime, au sio? Makala njoo up, we can come Makala. Patrick, come weigh in. We need to see what weight you are on so that we know have you made weight or not. Yeah. It seems your opponent is still getting ready. He's still throwing punches on the bag right now. Getting ready for you tomorrow, but he doesn't want to come on stage right now. Still getting ready. Yes, huyu hapa Patrick Makala. Going on the way, machine checking out his weight. Tuna ngapi hapo? 75, 75 kilograms. Safi kabisa. Hiyo ni kwa ajili ya bout ya kesho ambapo yeye yuko vizuri, kashapima uzito. Mambo hayo. Hii itakuwa wanapigania mkanda wa African Boxing Union ABU katika uzito wa super middle weight. Hii ni title fight. Safi kabisa. Wameridhika. Wameona weight. Sasa kinachofuata hapo, yes. Yeah, weight ishaekwa vizuri pale, washapima, washaelewana. Fight ipo. Huu mzani wa international, huu ndo wenyewe. Sema huu umesema. Usikilize watu wengine. Okay, we are good to go. You can get off the way in. Way now machine.
Una wazazi
Safi. Anavaa pale vizuri. Amejiandaa tayari kwa ajili ya boxing siku ya kesho.
Huyu Kidunda yuko wapi? Katoka pekee shakimbia. Kakimbia? Haji. Haji. Apimi.
Yes. Selemani Kidunda, kwa mara nyingine tena tunakuomba hapa juu uje kupima uzito. Wakati huo anakuja Selemani Kidunda, please come in front, my brother. We talk about two or three things. The first question you ask me is where is he? Where is who? Who? Anamuulizia Kidunda yuko wapi? Anamtaka Kidunda hapa, hamuoni. Anyway, have you ever seen his fight?
Mwene makofi wa Tanzania, jambo wenu.
Hamjambo wenyewe, basi pungeni hata mkono, he?
I came here to fight Kidunda and to win the fight. And then he's going back home.
Anasema amekuja hapa kumchapa Kidunda kama mtoto mdogo, ashinde ngumi na aondoke na mkanda. Anasema Kidunda hamwezi hata kwa kitu kimoja. Ehe, so what round are you going to beat Kidunda?
I'm not gonna predict the round, but I know it's gonna come.
Anasema hata predict saa ngapi atampiga, lakini atamchapa moja, Kidunda ataruka kule, ataanguka chini pwini.
Anyway, hizi ngumi zipo kesho kama kawaida, tunasubiri kuona ngumi. What are you telling the people from your country?
I'm telling my people, I've got the win, and God will give me the win. I've got the win. I believe I've got the win.
Anasema kwa watu wake nyumbani na hakika kesho plani za Mungu ziko sawa, atashinda na kesho anakuja kuchukua mkanda, hamna kingine. Kwa hiyo njooni mtazame ngumi, kwa sababu dalili si mnaona Kidunda. Haya basi, the promoter should hold your hand high, but that doesn't mean you've won. This means the fight is on, because the opponent is not here yet. Yeah. Asante sana, napigwa picha moja nzuri. Ah, safi. Boli kidogo, toa boli tuweke ili sawa sawa. Boli njoo mbele hapa nikuulize maswali. Nimesikia dada yangu pale anasema wait wait to see, sijaelewa vizuri nini.
Meneja wa Jeremy anataka kujua uzito wa Kidunda, na kwa kweli tumemwita sana Kidunda hapa hajatokea, na kama commission hatuna taarifa rasmi ya Kidunda. Kwa hiyo kutokea kwake hapa nafikiri, yani siwezi kusema ana jambo lolote lile, kwa sababu sijui alitakiwa kuwa hapa au tuwe na taarifa rasmi kama commission ambayo hatuna. Kwa hiyo labda tuone tutajua itakuwaje.
Sawa sawa. Promoter, hali hii unaizungumzia vipi kidogo? Maana hapa amekuja nani amefika hapa mpinzani, lakini Kidunda hajafika kwenye stage. Unaizungumziaje?
Hapo naona kwanza Kidunda anatutia aibu. Patrick ni bondia mzuri lakini hofu haitakiwi. Tujitutumue tu tuje tumalize hili swala. Tusikubali aibu.
Ah, kwa hiyo mtu nusu mtu chuma kweli anaweza kuona kweli jamani, haiwezekani. Lakini labda traffic njiani, foleni nini, unajua.
Kama kutakuwa kuna information zozote kuhusu jamu njiani au kuna changamoto yoyote, sababu amesaini mkataba official kwenye legal paper. Kwa hiyo kama kuna mabadiliko yoyote, Kidunda alitakiwa aje ofisini a make it official wa master KO wa kweli. Kwa hiyo yani show show.
Sasa ndugu yangu, hali kama hii tutakaa hapa hadi saa 10 tukimsubiri Kidunda au mpaka kesho au tuondoke?
No, hapana, hatuwezi kukaa mpaka saa 10. Sisi tunafunga zoezi la kupima uzito na hii ni title fight, ni ya ABU. Tutakaa ring officials wa ABU na mimi supervisor, lakini pia na commission ya ngumi za kulipwa ambayo nayo mimi ni katibu wake, na tutafanya maamuzi, tutashauriana, alafu tutatoa taarifa yetu. Lakini kimsingi Kidunda kuto kuonekana hapa it's sijui kwa nini yani, na najaribu kuwaza lakini kwa sababu kama jam hapana, watu watakiwa wafikia hapa saa 2:30, angetoka labda huko anakuishi saa 12, saa 11. Kwa hiyo sijui.
Ngoja mimi nipime weight kama vipi, ni cheki na nani itakuwaje, kwani shida iko wapi, au sema?